Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania popote pale mlipo, leo taasisi yenu ya Miraaj Tanzania tunawapatia dada zetu hawa hizi baskeli kama mnavyoona, baskeli za walemavu. Lakini hii ni empowerment project kama unavyosoma hapo au hapo kwenye bango hapo, empowerment project. Alhamdulillah, taasisi ya Humanity Without Borders kutoka Uingereza imetusaidia sisi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa tunawapatia baskeli hizi hawa dada zetu wawili. Allah wajaze kheri wale wote ambao wanashiriki katika kufanya misaada kama hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakubali na awasaidie zaidi na zaidi. Dadangu Sauda huyu anatoka mbali sana Kiwango kule mbele ya Bagamoyo, lakini dadangu huyu mwingine anatoka Mbagala. Mashallah, wamekuja leo hapa katika taasisi yenu ya Miraaj Tanzania Kiwalani kupokea hizi baskeli. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika maisha yao, lakini vile vile tujitahidi Watanzania kuwasaidia Watanzania waliokuwa katika hali duni. Mama yetu anatuambia kazi iendelee, kazi zote ziendelee, kazi za kiserikali ziendelee, lakini kazi za dini vile vile ziendelee, na kazi ya kusaidia jamii vile vile tunaomba ziendelee, kazi zote ziendelee. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri mama yetu na amfanikishe katika majukumu yake. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.